Simba ina quality lakini sasa hivi wanakosa performance. Umeelewa? Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja in terms of quality, wana quality nzuri sana ambayo inaweza kucompete na timu yoyote ile hapa ndani ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Lakini kitu kimoja ambacho kinawaangusha ni performance za wachezaji ziko down sana. Kitu ambacho Pablo alitakiwa kwanza ku raise performance za wachezaji ziwe juu, zirudi kwenye ile level ambayo tulikuwa tunaona misimu mitatu msimu wa mwaka jana na ule msimu uliopita, misimu mitatu iliyopita. Kama angefanikiwa kurejesha wale wachezaji kwenye ile performance ambayo tuliona nao kwenye misimu iliyopita ile, Simba bado ingeendelea kufanya vizuri na isingepitia changamoto hizi ambazo zinapitia hapa. Hilo ni la kwanza, kwa maana tayari quality ipo. Sehemu nyingine ambayo nataka kuizungumzia ni hilo eneo la malengo ya klabu. Hakuna klabu duniani ambayo haina malengo. Kila klabu ina malengo yake. Ukiangalia kwenye miaka 5 Simba imebadilisha makocha watano, si ndio? Ni kipindi ambacho walikuwa wana take risk kwamba tunahitaji nini kwenye mpira, tunahitaji kufanikiwa, si ndio? Ndani ya misimu 5 ambao wamebadilisha makocha watano, wameshinda ubingwa mara nne, wameingia kwenye robo fainali mara mbili kwenye klabu bingwa, mara moja kwenye kombe la shirikisho. Hayo ni mafanikio kwenye klabu, lakini wakati huo wamedominate ligi ya Tanzania kwa kuchukua sijui kombe la shirikisho, ile Azam Sports Federation, sijui vikombe vyote ambavyo tunashiriki hapa, sijui kombe ufunguzi wa ligi na nini, ngao ya jamii, vitu vingi wamechukua ndani ya hiyo miaka mitano ambao wamebadilisha makocha watano. Umeelewa? Maanake Simba alichokuwa na kihitaji ni kuwa na kocha ambaye atasimamia ile mipango ya timu iweze kufanikiwa kwa maana ya malengo. Sasa Simba wamekaa wameangalia Gomes hajafikia malengo ambayo tulikuwa nayo, tunamchomoa, inabidi aje kocha mwingine, si ndio? Ndo anakuja Pablo. Pablo anatakiwa afikie malengo ya klabu, maana kama hana uwezo wa kufikia malengo ya klabu inabidi aondoke, ampishe mtu mwingine aje afikie malengo ya klabu. Tumeelewana vizuri? Wakati anaondoka Gomez kwenye timu, timu ilikuwa ina changamoto moja kubwa sana. Tulizoea Simba ikiwa chini ya Sven ilikuwa na kasi sana, yaani ikiwa haina mpira Simba ni hatari, ikiwa ina mpira Simba ina hatari, kwa sababu wakiwa na mpira watakushambulia kwa kasi, lazima utafanya makosa. Wakipoteza mpira watautafuta ule mpira kwa kasi, lazima utauachia tu. Ilikuwa hivyo chini ya Sven Vandenbroeck. Amekuja Pablo, amekuja Gomes, ile kasi imepotea, lakini system ya timu bado iko vile vile, ila kasi imepotea. Umeelewa? Baada ya kasi kupotea, kaona no, watatuchelewesha, ngoja tumchukue mtu mwingine. Amekuja Pablo. Pablo amekuja, Simba ndo imekuwa imevurugika, haieleweki kabisa tena nini ambacho kinafanyika. Yaani hata wachezaji first 11 hujui ni nani ataanza mechi inayokuja. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu wameshindwa kuendana na kasi ya wachezaji waliopo. Yes, wachezaji performance iko chini, lakini jukumu lako kama mwalimu lazima u raise performance za wale wachezaji kwa kuwekea mfumo mzuri ambao utakuwa ni supportive kwao, kitu ambacho alishindwa. Hata kupata ile first 11 kwake bado ilikuwa ni changamoto. Maana yake ile ikawafanya Simba wakawa nje ya malengo.